Wale wanaohusika na maandalizi ya meza ya Bwana, maandalizi ya meza ya Bwana yameanza na yameshika kasi. Kwa hivyo kwa wale ambao wananitazama ama wanatutazama, wafahamu ya kwamba kwa ajili ya maandalizi ya meza ya Bwana hapa hatutakuwa na ibada wiki ijayo. Tutakuwa na ibada kuanzia tarehe 4 meza ya Bwana mpaka tarehe 15. Narudia, kwa ajili ya maandalizi ya meza ya Bwana ndani ya kanisa, ukumbi wenyewe, nje ya ukumbi, kwenye barabara zetu, kwenye vyuo vyetu, kwenye hoteli zetu, kwenye restaurant zetu, university department, shule, kila mahali. Hatutakuwa na ibada wiki ijayo. Ibada zetu hiyo itapeana nafasi kwa ajili ya maandalizi ambayo nitawaelezea. Kwa hivyo ibada zetu zitaanza meza ya Bwana tarehe 4 hadi tarehe 15 mwezi wa Disemba. Ninafanya kujulishwa kwamba kuna watu tayari wamewasili kwa ajili ya ibada ya meza ya Bwana. Wako hapo? Mwingine kule, mwingine kule. Inaambiwa kuna baadhi ya watu ambao wamewasili kwa ajili ya ibada ya meza ya Bwana. Leo ni tarehe 20 na ngapi? 5. 5. 4 ama 24. Ukitaka kuuliza tarehe, uliza mwanadada, usiulize ndugu. Ukitaka kujua ni tarehe ngapi, ni mwezi gani, ni mwaka gani, unauliza mwanadada. Amen. Amen. Ni tarehe 24. Kwa hivyo tunafanya maandalizi ya meza ya Bwana kwa neema ya Yesu Kristo, kwa ajili ya maandalizi ya meza ya Bwana na wale ambao wagonjwa wanaokuja. Tumenunua ambulance na tumeifurnish na kila kitu ambacho kinaweza kuhitajika kusaidia maisha ya mtu in case of emergency. Wengine walikuwa wananiuliza, Pastor, ambulance ni mpya? Ni ambulance ambayo ni imekuwa tumenunua kwa showroom, imekuwa imported kutoka ng'ambo, si tumenunua kwa showroom. Ni sawa na ile gari yako ambayo ishatumika Japan, alafu inaletwa huku, unanunua showroom, unaambiwa ni mpya. Umenielewa? Lakini si imetumika kule kwao. So hiyo ndio ambulance ambayo tumenunua. Na pia kuna mwingine alikuwa ananiuliza, Pastor, hiyo gari si mpya? Unashughulika na mambo mengi badala ya kushughulika na maisha yako ya kiroho, uone kama yako mapya. Kwa hivyo ni gari ambayo tumetoa showroom, imetoka ng'ambo bila kuwekewa number plate, kama ile yako unanunuanga kwa showroom. Imetumika Japan, alafu inaletwa hapa, ishakimbia kilomita 50,000, kilomita 200,000, alafu unauziwa hapa ni mpya, lakini ishatumika. Ni mwenyewe amechoka naye, ameleta huko. Tumenunua na iko fully furnished, iko na kila kitu, sehemu ya kurekebishwa imerekebishwa na zingine zinarekebishwa. Lakini pia kwa ajili ya maandalizi ya meza ya Bwana tumenunua pickups mpya 2 kutoka Isuzu. Hizo ni magari, hayo ni magari mawili ambao hayajawahi kimbia kabisa, iko zero mileage, haijawahi tembea popote. Hiyo ni mpya kabisa. Kwa ajili ya security, kuwe na enough security usiku, Kuwe na security ya kutosha mchana. Amen. Watakuwa wanasaidiana na mapolisi ambao wanatusaidia katika meza ya Bwana. Sehemu zingine barabarani tunarekebisha street lights na tunaweka zingine mpya mpaka nyuma ya kanisa, in case kanisa limejaa kwa ibada, wale ambao wanasubiri ibada ya pili wanaweza kupata mahali pa kukaa, iwe ni usiku iwe ni mchana. New Life hii yote itakuwa imejaa mataa, hakuna mahali kuna giza. Amen. Barabara zetu tunarekebisha mahali kuna shimo, tunarekebisha mahali maji haiteremki, tunarekebisha, tunatengeneza temporary gate. Ukiangalia kule watu wa sound bado wanatoa speakers zingine zinaandaliwa kwa ajili ya mkutano huo, wameanza maandalizi. Unaweza ukafahamu kwa wale ambao wanatazama, ili ufahamu kwamba kile ambacho tunaongea ni cha kweli. Kuna speakers ambazo zinapelekwa kwenye position zao, zitakuwa mounted kuanzia kesho. Au ni timu yetu ambayo inahusika na sound department, wanafanya arrangements, speakers zianze kuandaliwa kuanzia leo usiku kuelekea mpaka mwisho wa wiki hii tutakuwa tumemalizana na sound. Nilisimamisha idara ya kupanga sound sababu ilikuwa inatatiza ibada. Kuna mtu anakumbuka? Ilikuwa inatatiza ibada. Nikihubiri ilikuwa inatatiza ibada, wanarekebisha, mimi nahubiri, saa zingine hakuna sound mahali, so nikawaambia wangoje. Leo wanazipanga, ikifika usiku wameanza kuweka sound kila mahali, ili unapoingia hapa kwa ibada hakuna mahali unakosa sauti safi. Ikiwa unabarikiwa, ubarikiwe safi. Kuna sehemu ambazo zinarekebishwa. Nimekuwa hapa na madaktari wetu ambao wanahudumia, wanasimamia afya ya wagonjwa. Kuna madaktari kutoka ng'ambo, kuna madaktari kutoka hapa, kuna madaktari kutoka nchi zingine, sababu New Life is an international ministry. So kuna vitu ambavyo wamepropose, sababu wagonjwa wanaokuja kuombewa, jambo la kwanza ambao tunasisitiza, usiache dawa ambao ulipewa na daktari ukija maombi. Hakikisha umebeba hiyo dawa. Hata kama tunakuombea, hatukuzuii kutumia dawa. Utatumia dawa yako, Yesu akikuponya, utarudi hospitalini kwako, madaktari watathibitisha na utawarudishia madawa yao. Lakini hatukubali mtu kuacha madawa yake sababu anakuja maombi. Madaktari ndio wanathibitisha uponyaji wako, kando na yale ambayo tunashuhudia hapa. Hii ni kwa sababu hatutaki jambo lolote ambalo linaonyesha kwamba tunazuia watu kutibiwa. Amen. Madaktari wanatibu, Yesu anaponya. Na Yesu akikuponya, madaktari wanathibitisha. Usikose kubeba madawa yako ambao ulipewa hospitalini, namba moja. Namba mbili, ama nambari ya pili, usikose kubeba documents zako ambazo ulipewa hospitalini kwa ajili ya matibabu. Inasaidia madaktari kujua kweli unaugua ugonjwa huu, isiwe ni uongo. Mtu amenielewa? Lakini na baada ya wewe kuombewa, utakaporudi na testimony, tutaangalia kwa zile documents, sababu sisi tutachukua photocopy, original ni zako. Wakati ambapo umeombewa, tunapopeana testimony, kuna bakia na thibitisho kwamba huyu mtu kweli alikuja hapa, alikuwa na ugonjwa huu, tuko na record zake, Huyu mtu amepona. Rekodi za pili baada ya uponyaji ndizo hizi, na sifa na utukufu zimrudie Yesu Kristo. Kwa hivyo tunasisitiza, beba rekodi zako ama makaratasi ya hospitalini please. Zinasaidia pia madaktari kuangalia afya yako. Mimi ninaomba, lakini madaktari pia wako hapa, waangalie afya yako. Hawakutibu. Madaktari wetu hawakutibu, wao wanaangalia afya yako. In case mimi sijakuja hapa kwa ibada na afya yako si nzuri, wako na ambulance, wanaweza wakakukimbiza hospitalini, sababu sisi haturuhusiwi kutibu watu. Tumeruhusiwa kuangalia maisha ya mtu, kudhibiti in case kuna agency akimbize hospitalini. Baada ya hiyo aletwe, tumuombee, Yesu amponye na apone na arudi kwake. Kwa hivyo madaktari wetu hawafanyi any kind of admission. Hakuna kuadmit mtu, hakuna kutibu mtu, hakuna kudunga mtu shindano. Lakini watakushauri umeze dawa yako uliyokuja nayo kutoka kwa hospitali yako sana wakati wako wa kuimeza, ili tusije tukagongana na kazi ya serikali na madaktari. Hiyo ni sawa, lakini kwa sababu ya hiyo kuna sehemu ambao tunatenga na tunatengeneza na tutaweka AC. Mtu akija na madawa yake na amelazwa, tunazichukua, tunazinakili kwenye kompyuta na tunaziweka kwenye safe mahali pazuri. Kama cameraman angeingia kwa ile room ile ya kwanza, he can show you the construction. Cameraman wao unanisikiza? Nenda kwa ile room. Oh, kuna mwingine huko. Utaona tunajenga sehemu ambao ofisi ambao inaweza kusaidia wagonjwa wamekuja na dawa, hatutupi tu, hatuweki mahali. Kuna ofisi, yes, hiyo iko within the church. Tunawajengea ofisi na mahali pazuri pa kuweka madawa yao na vitu vyao na documents zao. Imeanza kujengwa hiyo. Mtu amsaidie kufungua huo mlango kwa ajili ya mtu amfungulie huo mlango tu, usivunje. Hey. So that is what we are doing. Haya ni maandalizi yote kwa ajili ya meza ya Bwana. Ukija mahali hapa, kila kitu ulichokuja nacho, hata kama wewe ni mgonjwa, kitakuwa very safe na utarudi nacho ukiwa uko salama. Kando na maombi, tunatunza maisha yako. Kando na maombi, kuna vitu vingine hatuwezi kufanya wakati tunaendelea na ibada. Ukija upande huu utakuta sehemu zingine za media zinajengwa, imebaki kidogo upande huu, hii room ya media huku. I'm showing you this ili uelewe kwa nini hiyo sio ya media, hiyo sio ya media, ili ufahamu maandalizi ambayo tuko nayo, so that production ama ibada zetu hazitatizwi. Tuko na media room ambayo iko hapa hapa ndani. Mtu amshikilie hiyo mlango please. Technician, mtu oh, mwingine ameingia. Unaona mafundi wanaendelea. That is a media room ambayo iko hapa hapa ndani, na tunaijenga hapo ndani, inasaidia wote wanaohusika na media production. Ndio tumeweka machines kidogo hapo, inatusaidia ili kando na media house yetu, we have another media sub media house or a media sub room. I don't know which English. Wewe jaza hiyo nyingine. Inasaidia katika production kwa ajili ya meza ya Bwana. Tukianza transmission, hakuna kukimbia kwa media house urudi, kila kitu kiko hapa hapa ndani, hapa hapa ndani, inawasaidia.
Sehemu ambazo tunajenga kitoka huko ingekuwa ni bora zaidi. Kuna sehemu ambayo tunajenga kwa ajili ya praise and worship ambazo sitakuelezea mpaka ikamilike, hautaelewa. Unaona wameweka inaitwa hizo ribbons, mtu asiingie hapo, sehemu ya praise and worship. Na kuna sehemu zingine huko kwa technician pia kuna ujenzi ambao unaanza kesho. Kwa hivyo haya yote inatubidi tupeane nafasi. Hiyo ni ile ambao unaona na zingine huwezi ona. Kuna sehemu zingine tunaweka kule kwa ule mlango, unaona pale imewekwa exit, ili mtu hata yule ambaye ametoka wapi. Niliendanga ng'ambo nikakuta wanaweka entrance, exit, nini nini, nikasema kwani hawa wazungu wanaishi wapi na sisi tunaishi wapi? So unakuta sehemu zingine mahali pa kutokea imewekwa exit, mahali pa kuingia imewekwa entrance. Bwana Yesu asifiwe. Ili unaweza ukafahamu ukitoka hapa unatoka na wapi na unaingia na wapi. Lakini tutaiweka ikiwa kubwa, ukiwa hapa unaweza kujua pale ndio mahali pa kutokezea. Ukiwa nje unajua pale ndio mahali pa kuingilia. Lakini zote zitakuwa zinawaka hivyo usiku na mchana, hakuna mahali kuna bakia giza. Bwana Yesu asifiwe. Na sehemu zingine hapa ndani kuna vitu vingi ambazo tunafanya, more screens. Kuna screens kama zile tunaongeza zingine za kusaidia watu, and in case kuna overflow tunafikiria wale watu ambao watakuwa wanasubiri wanaweza kuwatch ibada na wapi. Akiwa hapa hapa New Life tunaweza tukatenga mahali ambapo wana watch ibada, tunawawekea screens kama hizo na tunawawekea kila kitu, sound ambayo inawasaidia, screens ziko kama hizo zinawasaidia tukiwa katika meza ya Bwana, mtu asije akaketi tu. Bwana Yesu asifiwe. The same thing is happening with the hotel, restaurants. We have 1, 2, 3, 4, 5. We have main restaurant iko na 5 floors. Currently tunatumia around 2 or ikiwa imezidi ni 3. But the entire 5 floors zitakuwa zinatumika wakati wa meza ya Bwana, ili tusije tukapanga foleni. Ukienda kukula unaingia unakula na unatoka, unaingia unakula na unatoka, usitatizike kupanga foleni. Jambo lingine, tunatengeneza njia ambao unaweza ukakula hapo nje. Tunaweka hema, unaweza ukachukua chakula pale hotelini ukatoka nje ukaketi nje mahali unapigwa na upepo na unakula vizuri. Haya yote yanahitaji proper preparations. Siwezi nikaelezea yote, nimekubrief kidogo tu. Amen. Na tuko na prayer and fasting kuanzia Wednesday wiki ijayo, prayer and fasting hadi Tuesday wiki ijayo, wiki ambao tunaingia meza ya Bwana. Ni 7 days of prayer and fasting. Lakini kuanzia kesho na Tuesday nitakushauri jinsi ambavyo tunaingia katika maombi. Wangapi wanatamani kuingia katika maombi? Thank you so much. Unaweza kuingia nasi katika maombi haya ya fasting. Nitakufundisha healthy fasting ambayo itakujenga kiroho. Na wale ambao wangetamani kusafiri mapema kuja meza ya Bwana, unaweza kusafiri, lakini ukija meza ya Bwana, ukija wiki ijayo unatamani kuja mapema na kujiandaa kwa ajili ya meza ya Bwana, na ungetamani kufunga na kuomba na sisi, sawa, tutakupa ruhusa, njoo, lakini saa ya maombi ni saa ya maombi. Amen. We will be here praying and fasting kuanzia saa 3 asubuhi moja kwa moja mpaka saa 9 jioni. Baada ya hiyo we break, tutarudi tena usiku kuanzia saa 4 usiku hadi tena saa 8 alfajiri. Tena tunaenda tuna break, tena tunarudi saa 3 asubuhi hadi kitambo umalize hiyo maombi, hata kuinuka utakuwa umeinuka kiroho. 7 days praying and fasting. Alafu ndio tuingie 12 days in the presence of the Lord. Kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 15, those are 12 days. Hizo ni siku 12 mbele ya Bwana ama mbele za Bwana, siku 12 usiku na mchana non-stop. Hata kama kuna mahali umepungukiwa kiroho, niko na uhakika utainuka mara nyingine kwa jina la Yesu Kristo. Ikifika usiku tuko hapa na Pastor Sarah. Ikifika mchana asubuhi niko hapa na wewe. Siku 12, hata kama ulirogwa, si huyo mtu atatafuta mahali pa kwenda. Amen. Amen. Jiandae tu mapema, tenga hizo siku. Sababu ukisema pastor, mimi nitakuja siku ya mwisho, wewe unakuja siku ya mwisho na wengine wako hapa leo Sunday na wanasubiri meza ya Bwana. Kitambo uje tarehe 10 ama tarehe 8 ama tarehe 6, wengine watakuwa wako na siku kadhaa mbele yako. Hiyo ndio maana mimi pia niko mbele yako. Nilianza wakati ulikuwa unafikiria nafanya mchezo. Naamini ninakupa hasira takatifu. Amen. Wakati nilikuwa nafanya huduma, hakuna mtu anakuja mbele yangu. Wewe ulikuwa unaendelea ukisema huyo ndugu anapiga kelele. Sasa niko mbele yako. Sababu wakati nilikuwa natafuta Mungu, wewe ulikuwa unafikiria napoteza wakati. Naomba wale ambao pia wanarauka mapema kwa ajili ya meza ya Bwana, na Mungu akuinue mapema, akubariki mapema, akutendee mapema. Sasa hii ninafanya mikutano mpaka Europe, mwingine anafikiria, oh, huyu anataka ajulikane Europe. Utakuja kuhudhuria mkutano wangu Europe, na utapanda ndege na utalipa pesa nyingi ili ukate tikiti ya ndege. Piga makofi hata kama umekasirika, najua uko na hasira. Kwa hivyo ninashauri mtu ambaye anampenda Mungu, ukipata nafasi ya kuja prayer and fasting 7 days, uunganishe na meza ya Bwana. You are most welcome. Most welcome in the presence of the Lord. 7 plus 12 ni ngapi hizo? 19. Amen. Mungu, hizi vitu ningezipata katika ujana, ningekuwa mbali. Nilipokuwa mtoto na kijana, mimi sikuwa naona hizi vitu. Tulikuwa tunaendanga ibada, Bwana haleluya, na unakoa unaenda nyumbani. Nimemwambia mtoto wangu, nilikuwa naye kwa ofisi, nikamwambia mwanangu, I'm charging you, ninakuamuru usiwe kama mimi. Ukiinuka wewe nimekuzaa, uwe bora kunishinda. Ile kiwango nimeset, wewe set kiwango kingine. Na wewe kwenye hii meza ya Bwana na maombi, naomba uwe kiwango kingine kuliko ile ya 2024. 2025 uwe mtu mwingine. Tuingie katika neno. 2 Samuel.